Dozen Selection.
Last born wa Kings Music ni aje?
Safi, lakini wazazi hawajafunga kizazi.
Unasikia unapendwa sana mzee wangu pale Kings.
Upendo ni kitu muhimu ambacho tunafaa kuwa nacho. Kwa hiyo swala la kupendwa ni kitu cha kawaida, tunapendana. Yeah.
Kwamba yani ukimgusa Vanillah Alikiba na mind kina mwanoma yani.
Sasa umemgusa kijana wake. Hata mimi ukimgusa bro lazima nikumaini. Yeah.
Bana, hongera sana.
Shukran.
Movement naziona, unasogea nini. Mimi na tunajuana sana muda mrefu.
Kitambo.
Ya nilifurahi kusikia upo Kings, maisha yanasogea nini.
Yeah, sure.
Unahisi ni nini ambacho kilikufanya uweze kuwa Kings?
Cha kwanza naweza nikaamini ni juhudi, alafu ni bahati, kwa sababu mimi wewe unajua ni mtu ambaye umeshuhudia safari yangu nadhani ikiwa inaanza kabisa. Nilikuwa mkoani kwa namna ambavyo nilikuwa nafanya mapambano yangu mpaka kuja Dar. Kwa hiyo naweza nikasema kitu cha kwanza juhudi, kwa sababu ni watu wengi wana kipaji, wanapewa vipaji, lakini inabidi pia uwe na juhudi ili watu waweze kuona kipaji chako. Kwa hiyo cha kwanza ni juhudi ambazo nimezifanya kutoka kusubutu kutoka kule kuja Dar, sehemu ambayo sina ndugu sina nini, nikaweza kusurvive, nikavumilia, nikawepo mpaka kuwa hapa leo Kings Music. Ni juhudi, alafu kuwa Kings pia ni bahati, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wana talent kama mimi, lakini hawajapata bahati ya kuwa na uongozi au ya kuwa chini katika lebo kubwa. Kwa hiyo ni juhudi na bahati tu. Yeah.
Unajua unapita kwenye njia za Alikiba nikisema hivyo, kwa sababu Alikiba ashawahi kuchukua nafasi yake, muda wake pia kukutana na mashabiki zake kwenye daladala, lakini hakuwa konda kama wewe. Yeye alikutana akakaa tu akapiga nao story. Ni kama tunaona unapewa njia bana, anakwambia bana, ndugu yangu pita hapa, kuna hicho kitu.
Uzuri huo pia, kwa sababu unajua kwanza Kings Music ni brand ambao ameipambania na wakaipambania watu wengi. Kings ina watu wengi sana nyuma yake. Kwa hiyo kama kijana pia kufata pia nyayo, kama ameshawahi kufanya kitu kama hicho, ni kitu kizuri pia, ni kuonyesha uhai na mwendelezo wa kile ambacho bosi alikifanya, basi na kijana anakifanya. Kwa hiyo lengo ni kuendeleza kizazi na kizazi na kizazi, ukoo usipotee.
Lawama zikawa nyingi sana nilikutana nazo, watu wakilalamika bana, design kama Vanillah apewe push ya kutosha pale Kings. Tunashuhudia wasanii wengine, ulitoka muda sawa na mrembo Yami yule. Yami akapiga views milioni 1 ngoma yake, lakini Vanillah bado. Watu wakasema ni kama Kings hawampi promo kubwa sana Vanillah. Wewe unaichukuliaje?
Ni mawazo na ni maoni ya mtu, huwezi kukataa, lakini wanasemaga siri ya mtungi aijuae nani? Sasa mimi ndio kata naijua siri ya mtungi. Kwanza inabidi ujue hamuwezi kulingana mafanikio, ila wewe inatakiwa uone hatua zako. Hatua ambazo ninazo sasa hivi sikuwa nazo kabla ya kuwepo Kings Music. Nimekuwepo Kings Music, nimezipata hatua ambazo sikuwa nazo, hatua ambazo nilikuwa nazisumbukia. Ni kwamba tu binadamu akishapata hatua moja anatamani kupiga na hatua nyingine ili afike anapokwenda. Ndicho kinachotokea, lakini mimi naona impact kubwa, naona watu wengi wakifahamu kazi zangu, naona watu wengi wakisupport kazi zangu, nakutana na washabiki ambao wanafahamu ni nini nafanya kuliko before nilikuwa naweza kukutana na watu na wasijue mimi ni nani, mpaka umwambie nimeimba nyimbo hii hii mimi ndio fulani, lakini sasa hivi unaweza ukakutana tu na mtu ukamfahamu. Hiyo yote ni sababu gani? Sababu ya Kings Music. Kwa hiyo kwangu mimi sioni hivyo ambavyo wao watu wengine wanaona. Yep.
Sasa uliwahi kushiriki kwenye challenge moja ambayo alikuwa anaifanya Mr. Eazi. Mpaka video kafanyiwa na Mr. Eazi. Ilikuwaje baada ya hapo? Ni ile challenge ilisha wapi na kwa nini haukufanikiwa? Yaani mawasiliano yako ilikuwaje na Mr. Eazi?
Kwanza naweza nikasema nashukuru, ile ni moja ya project ambayo ilinitoa sehemu moja kwenda nyingine. Ile project ya Kolo ambayo nilifanya na Mr. Eazi Empower Africa ilinipa watu wengine zaidi na ikanipa moyo wa kujipush zaidi kufanya zaidi. Lakini tukuweza kufanikiwa though ni kwamba kati ya wale watu 100 mimi nilikuwa kati ya wasanii ambao Empower Africa walitamani kufanya nao kazi, lakini hatukuweza tu kukubaliana hatukuweza kufikia makubaliano kulingana na kwamba mimi pia na vitu vyangu ambavyo nataka, lakini kwa wakati huo nisingeweza kuwashawishi au kushawishi kuweza kudemand vitu ambavyo naweza vikanifavor mimi kufanya nao kazi. Yeah, ilikuwa ni hivyo.
Sasa, watu wanakuita game changer wa Kings Music.
Ni watu wanasema, lakini mimi naona hakuna tofauti. Kila mtu anaupiga mwingi kwa upande wake.
Tumeona Tommy ameupiga mwingi kwa upande wake, Tuga anaupiga mwingi kwa upande wake, kila msanii anaupiga mwingi kwa upande wake. Mimi naona tuko sawa tu.
Ni kama unaona kuna wasanii wengine wako Kings wanajificha. Hawataki kutokea kwa mashabiki zao mpaka watupate show. Wako na hapana, mimi nataka nitokee kwa mashabiki zangu wanione kabisa kama hii ya Daladala Tour.
Nadhani kila msanii ana mipango, kuna namna yake ambavyo anataka vitu vyake viende. Si pengine labda ni plan tu, kuna msanii labda anaweza akawa na plan hii lakini tu hajaifanya bado. Kwa hiyo nadhani kila mtu anatamani kufanya kitu cha tofauti. Nadhani ni kila msanii ataleta kitu cha tofauti na atafanya kitu cha tofauti. Mimi naamini vitu vya tofauti vipo. Nadhani ni muda tu wa kuvionyesha au kuwaonyesha kwamba nataka kufanya kitu kama hicho. Utakapofika nadhani tutaendelea kuona mengi. Yep.
Tunaamini atakuja mengi zaidi tofauti na haya konda msafi nini.
Kabisa. Upo.
Sikia watu walikuwa wanakumind sana, ni umekuwa msafi sana yani. Kwa nini usingekuwa mchafu mchafu hivi saa hizi?
Nashangaa ni kwa nini wanataka konda mie niwe mchafu, lakini kila kitu ni kuchagua. Ukiwa mchafu ni kuchagua, ukiwa msafi pia ni kuchagua. Lakini haimaanishi ukiwa conductor inatakiwa uwe chafu, uwe mchafu. Yaani image yako haitakiwi kwamba mimi ni conductor natakiwa niwe mchafu. Kwa sababu unaweza kuwa msafi na ukafanya kazi yako. Kwani kazi ya konda ni nini? Akiwa pale amepaki gari anaita abiria, abiria akishapanda atachukua nauli zake. Kwa hiyo ni kazi ambayo si lazima awe mchafu. Na haimaanishi kwamba konda akiwa mchafu abiria hatatoa nauli. Wewe mbona sio mchafu, siwezi kukupa nauli, hapana. Kwa hiyo ni vile tu ambavyo utaamua wewe kujiweka. Yeah.
Tumalize. Leo nakutana na wewe hapa upo Kings. Nipe siri kwa nini Kings hawapendi kuwa na mabodyguard? Kwa sababu hapa nilikuwa nataka nifanye interview na wewe, nyuma yako kuna mtu kasema hapa kijiba fulani.
Mimi nachoamini bodyguard ni ulinzi. Ni ulinzi, lakini kwa namna moja au nyingine siwezi kubeza ni ukizungumzia branding ni sehemu ya kujibrand, lakini lengo kubwa la kuwa na bodyguard ni kukuhakikishia ulinzi, usalama wako, watu wasikuvamia, wasifanye nini. Hilo ndio lengo kubwa la kuwa na bodyguard, kuwa na ulinzi, watu wa kuprotect usije ukavamiwa ukafanya nini. Kwa mimi bado naamini nina imani, sina maadui kiasi kwamba nimefikia nianze kutembea na mabodyguard haya.
Mashabiki watakuwa wengi leo kukuvamia.
Hasa hawezi kunivamia kwa sababu mashabiki ni mashabiki zangu, ina maana kama ni mashabiki zangu wananipenda, hawezi kukubali mimi niumie. Kwa hiyo sioni haja ya kuwawekea mabodyguard. Sijafikia kuwa na maadui wengi kiasi hicho. Kama ni mashabiki zangu ina maana wananipenda, wananisupport, wanatamani niwe na afya ili niendelee kuwaburudisha.
Sasa hii inakuja pale ambapo ili trend story na zilionekana video ambazo wewe uko karibu na King. Inaonekana kama King anamiliki chuma mzee, ana bastola yani ambayo ukimzingua anakumind. Wewe uko naye karibu. Tuliona video kwenye show ambayo alikuwa anafanya ya Marioo pale. Kama kuna mtu alitoa bastola hivi tukaiona. Hebu tuambie leo, King anamiliki bastola, ni kwamba ukimzingua ndo maana hahitaji kuwa na bodyguard hivi.
Ndio kwanza unaniambia wewe hapa. Mimi sijawahi hata kuiona. Sure, sijawahi kuiona. Ndio unaniambia wewe hapa King ana bastola. Mimi sijawahi kuiona. Yeah, sijawahi kuiona kabisa.
Si ndo ulinzi wa King yule kwamba jamaa ukimzingua anakumind. Ilionekana kwenye show zake na mnakuwa naye muda wote.
Mimi sikuona.
Anaifishaga mbali sana.
Sijawahi kujua kama hata ana bastola. Yeah.
Ukigundua kama anayo inakuwaje?
Nikigundua nadhani bastola pia inatumika katika ulinzi. Kwa hiyo hata kama nikigundua anayo ni anayo, ni kitu kizuri pia kuwa na ulinzi. Sababu bastola unajua ikitolewa hapa, ikipigwa risasi lazima tupoteane.
Baba tumalize mzee wangu.
Kwa hiyo ni ulinzi tosha. Yeah.
Mashabiki tunawaambia nini?
Kitu pekee ambacho kwanza ni nawashukuru, alafu pia nawaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia kipato ili waendelee kutusupport, kwa sababu wanapopata kipato kinapoongezeka ndo mabando yananunulika kirahisi na wanapata utulivu, sukari zinakuwa ziko chini, wanaendelea kutusupport na kushare link. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki riziki, na shout out sana kwa mashabiki zote wananisupport sana, wamenipokea vizuri, wanasupport sana talent. Mimi ningependa tu kuwashukuru na niwaambie For You featuring Anjella inapatikana kwenye digital platform zote. Kwa hiyo ni wewe tu kujua ni urahisi katika digital ipi uweze kuenjoy na kusikiliza na kushare chochote kile ambacho unahisi ukikifanya wewe unanitoa sehemu moja kunipeleka nyingine, ruksa. Na ningependa kusema endeleeni kuenjoy na mtaendelea kuenjoy zaidi.
Ni kama